Ukistahajabu ya Musa hautayaona ya Firauni. Kijana mmoja ambaye ni msafisha bustani wa nyumbani huko nchini Kenya maarufu kama Shamba Boy amewapachika mimba mabinti watatu ambao wote ni watoto wa bosi wake. Sasa kutokana na taarifa zilizoripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari nchini Kenya vinaeleza kuwa mabinti hao walikuwa ni geti kali, ambapo Shamba Boy huyo ndio pekee alikuwa yuko karibu na mabinti hao. Sasa mpaka sasa mabinti hao watatu wa familia moja wameshakwisha kujifungua na wazazi wao imebidi wakubaliane na hali, huku wakiwatafuta maanthropist, wanasaikolojia wazidi kuimarika kukubaliana na hali hiyo. Umeona bana. Sasa chanzo cha Shamba Boy huyo kutembea na mabinti hao watatu imeelezwa hivi: Boy started sleeping with the second born, and after they were caught with the firstborn, she demanded that she been helped in order for her to do not report to the girls' thoughts and strict parents. But in the process, the last born was also saw that and was happening and commanded to also. Umeona bana, yani kwamba the whole situation ilikuwa kwamba Shamba Boy huyo alianza kulala na mtoto wa pili wa hiyo familia, second born, lakini first born akawakuta. Umeona bana, baada ya kugundua hilo swala akamlazimisha, akamkomandi Shamba Boy kwamba na yeye alale naye mradi asifikishe kwa madada zake na kwa wazazi wake. Kwa hiyo Shamba Boy ikalazimika alale naye. Baada ya hapo ile anamaliza hivi, mchongo umekamilika, na mtoto wa mwisho pia akaona the whole situation ilivyokuwa, na yeye akamwambia the same thing. Umeona bana, kwa hiyo ikabidi alale naye, so akawapa watoto wote watatu mimba. Hem, tuambie hapo chini kwenye comment, wewe ungekuwa ndo mzazi of course wa mabinti hao, unahisi kitu gani ambacho ungemfanya Shamba Boy, au ni counseling ya aina gani ambaye of course mzazi anatakiwa aipate? Lakini pia hao watoto imradi kukubaliana kwamba watoto wote watatu wanazaa na mtu mmoja na of course ni watoto wa familia moja. Mimi naitwa Zakwisha Dela Cruz na hii ni Bongo Plus TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Bongo Plus TV, na pia usisahau kucheck kule Instagram tunajulikana kama Bongo Plus TV.